Hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo, taarifa kuu, misimamo mikali. Kunani hapa? Wanasema Ruto ambia Raila asidhubutu kuzua fujo tena, huku Raila akitangaza siku 3 za maandamano mapya wiki ijayo. Wanasema hapa mtafaruku, viongozi wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja wa Kenya jana waliendelea kuchukua misimamo mikali licha ya viongozi wa kidini kuwataka Rais William Ruto na Raila Odinga kufufua mazungumzo kuzuia maandamano yanayosababisha maafa na uharibifu wa mali. Ukurasa wa pili, taarifa hiyo inaangaziwa hapa, alafu kisha inapamba picha muru hapa. Upande wa kulia Raila Amolo Odinga, upande wa kushoto William Samoei Arap Ruto. Na tayari nukuu yake Rais Ruto wanasema hayo maandamano hayatafanyika tena, hauwezi kutumia mbinu haramu na zilizokiuka katiba kusaka mamlaka Kenya. Huyo ni Rais Ruto alizungumza akiwa upande wa Nakuru. Alafu kisha naye Raila Amolo Odinga kiongozi wa Azimio naye amezungumza, anasema kuanzia sasa maandamano ya amani kote nchini yatafanyika Jumatano, Alhamisi na Ijumaa kuanzia juma lijalo. Hii nayo ni kauli ya Azimio hiyo jana ilitangazwa kwamba maandamano kuanzia wiki ijayo ni siku 3, yatakuwa na ngwananga siku ya Jumatano, inaendelea Alhamisi na Ijumaa. Ndivyo mambo yalivyo hapa. Je, itakwenda kwendaje? Mambo yatakuwaje katika misimamo hii mikali? Nani atalegeza kamba wa kwanza au nani ndiye atakuwa wa kwanza ise kuweza kusitisha basi kile na ambacho kinafanya mwenzie kuweza kulalamika? Wacha comment ya kwako na usome mengi zaidi katika ukurasa wa pili gazeti hili la Taifa Leo. Pana taarifa nyingine hapa inasema utulivu wa rejea Sodu. Wanasema hatimaye hali ya utulivu yaanza kurejea eneo la Sodu baada ya wito wa amani. Huku kulikuwepo na purukushani, vuta ni kuvute, masuala yale vita vya kijamii ni kama kidogo vilikuwa vinaanza kutibuka tibuka, lakini wito wa amani na hali si mbaya sasa hivi tunapozungumza ni kama mambo yametulia. Ukurasa wa 3 soma mingi zaidi. Ukurasa wa 4 wanasema hofu, uhaba wa sukari wanukia kote nchini. Viwanda vya miwa magharibi mwa nchi havina miwa ya kusaga. Huenda kukakosekana sukari na bei ya sukari kachupa hata zaidi. Inasemekana viwanda magharibi, tuwazungumzia viwanda vile Nzoia Sugar, Mumias Sugar na vinginevyo pamoja na kina Kabras, inasemekana kwamba havina miwa ya kuweza kusaga. Hivyo itakuwa kwaje? Soma mingi zaidi ukurasa wa 4. Wanasema serikali yataka gaidi arejeshwe Uingereza. Anasema DPP aomba koti iagize German Grant arudishwe kwao baada ya kifungo chake. Kuna mhalifu huyu na ambaye anajulikana kama German Grant moja kwa moja na tayari yupo kifungoni, lakini wanasema baada ya hapa mahakama iagize arudi kwao nyumbani, hatumuhitaji. Hamna mambo na uhalifu hapa, hivyo arejeshwe kwao nyumbani, yani ile kudipotiwa itakuwa bomba. Ukurasa wa 4 soma mingi zaidi. Huo huo ukurasa wa 4 wanasema usalama waimarishwa Mandera. Polisi Mandera wasaka magaidi wa Al-Shabaab waliovamia kijiji au vijiji na kuua watu watatu. Mavamizi ya makundi ya Al-Shabaab au kundi lile haramu la Al-Shabaab, mavamizi bado yanaendelea. Inaonekana bado hali ni tete katika maeneo mengine. Mandera watu watatu waliuawa na ule mchuma wa Safaricom mwenyewe basi wa network ukaweza kuangushwa pale. Katika ukurasa wa 4 soma mengi zaidi. Na hivyo majangili wanazidi kusakwa kwa njia iliyobomba. Ukurasa wa 4 mengi zaidi yameangaziwa. Na mwisho kwenye michezo wanasema KL katika dili kuhama Man City. Beki huyo tayari ameanzisha mazungumzo na Bayern Munich. Pana mazungumzo kati ya Manchester City na Bayern Munich. Inasemekana kwamba huenda akagura Kyle Walker kuelekea pale Bayern Munich, lakini vivyo hivyo Man City nao upande wa kwao wanasema wanamhitaji Benjamin Pavard ili kuweza kuziba pengo la mchezaji huyu Kyle Walker. Itakuwa kwa aje? Ukurasa wa 20, soma mingi zaidi. Taarifa hiyo imeangaziwa kwa kina. Ndivyo ilivyo aise. Make sure kwamba unafanya kusubscribe moja kwa moja ndilo gazeti la Taifa Leo. Make sure una subscribe kwenye YouTube channel ni Isaac Waihenya, pale kwenye TikTok, Facebook, Instagram, Thread, moja kwa moja yote hayo basi ni Isaac Waihenya kwenye mitandao yote ya kijamii. Fanya kushare uhondo huu uweze kufikia wengi zaidi. Wacha comment ya kwako, unasemaje kuhusiana na yote hayo? Nikutakie tu siku njema.